Unashiriki kwa maana ya kupata faida gani? Kwanza, kitu cha kwanza kama nilivyosema kwamba unakwenda kuonekana katika maeneo ambayo hukutarajia kuja kuonekana katika siku zako zote ambazo umekuwa ukishiriki kwenye mpira wa miguu. Lakini pia kama timu haiendi tu kupigania kuwa bingwa. Kitendo cha wewe kukubalika kushiriki, wewe ni bingwa tayari.
Yani wewe ni bingwa.
Wewe ni mkubwa.
Kwa sababu unajua kwa mfano timu 32 tunafanya imagination kwamba wachezaji wapo labda 25 kwenye timu. Ukija kuplus na wachezaji na viongozi ni karibia kama watu 30. Ichukue ile 30 mara 32, utajua idadi ya watu ambao wanaenda kushughulika na huu mzigo.
Ndio.
Mchongo.
Afu bado hujaja kwa mashabiki, hujaja na watu ambao watakuwa wanasupport hizi timu.
Wewe asikwambie mtu.
Kwa hiyo kifupi mji ulikuwa umepoa, afu mji unaenda kuwa busy sana.
Hatari mno, hatari mno. Sasa kwa wewe ambaye inawezekana ndo kwanza unaisikia leo EFL, au sio bana?
EFL.
Ligi kubwa sana hii. Kwanza itashirikisha kama tulivyosema timu 32, lakini hizo timu 32 zitachakatwa mpaka kufikia katika hatua ambayo itakuwa ni hatua ya kuweza kuzipata zile ambazo zenyewe ndio zitamenyana vya kutosha kweli kweli.
EFL 2024. Hii ni kubwa sana, ni kubwa sana.